Bwana Yesu asifiwe sana. Atukuze Mungu muumba mbingu na nchi. Bwana amekusudia kwetu sisi kuwa na neema tena na uwezo wa kufika umbali huu. Na Mungu ana mipango mizuri nasi, na siku zote atatubariki na kutuonekania. Na hakuna jambo lolote linalomshinda Mungu. Hatutawaangalia walioanguka, waliokwama na wasioendelea. Tutawatazama waliokwama na walioshindwa na safari. Kwa nini? Sisi tunamtazamia Jehova muumba mbingu na nchi. Na pia tunatazama pale Kalivari, mahali alipotufilia na kutupa uwezo. Asubuhi njema kabisa Jumapili, ni kwa neema tu ndicho kipindi, ukiwa nami hapa Mathew Ndeva na odha wako wa kipindi hiki ambacho hukujia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 11 mpaka saa 4. Waliulizana ya kwamba huyu kijana si ni yule wa Seremala tunayemjua na mamaye ni Maria, na yule Yusufu Seremala tunawajua. Anasema amepata wapi hizi nguvu zote na hekima? Mungu akiwa nawe, elimu atakayeiweka ndani yako, nguvu atakazoziweka ndani yako ni kuu sana, na hata watu watashangaa ni kipi kilichofanyika. Je, huyu si yule tunayemjua? Mungu yu pamoja na wewe. Wataulizana maswali kama jinsi Mafarisayo walipoulizana, lakini haya yatatisha maisha yako. Mungu yu na wewe, na kutangazia anga yako, uwepo wako na nguvu za Mungu zikulinde siku zote. Nataka tupate nukuu ya matumaini asubuhi njema kabisa. Nataka tupate nukuu. Jumapili hii tunakuwa na neema kupata nguvu zake Mungu, maana tunaenda kwa mnara wa rehema. Mnara wa rehema. Kila juma tunapokutana na wewe Jumatatu hadi Ijumaa tunakuwa na nukuu ya matumaini, na leo Jumapili tunakuwa tunajenga mnara wa rehema. Mnara wa rehema. Unajua siku zote nimezoea nukuu kwa sababu napiga nukuu siku zote kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini leo Jumapili tunapokutana tunajenga juu ya mnara, mnara wa rehema. Na naamini kwa mnara huu utapata lako jinsi utakavyojenga juu yake, na Mungu atakubariki sana. Mathew Ndeva ndio jina langu. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Usichoke kusimama kituo hiki ili tusaidie kutamba kufika FM, na pia utusaidie kupata uwezo wa kununua transmitter nzuri itakayotusaidia kupeperusha matangazo yetu, habari zetu tunazotangaza, mahubiri yetu kufika mbali kwa njia iliyo bora tena ya kupendeza. Asante sana. Nasema hivi, unapotumia till namba yetu ambayo ni 45 61 46 8, tuma chochote ulicho nacho, ni baraka kwetu. Tuma chochote ulicho nacho, tutasema Bwana akubariki na akutende mema. Maana tunataka tusalie pia hewani daima. Jinsi unavyotuona hewani hivi ni gharama, na unaposimama nasi unatusaidia kukua hewani daima na kumtukuza Mungu. Mnara wa rehema. Jambo la kwanza katika mnara wa rehema, ningetamani uwe na jambo la kwanza ambalo linaitwa imani. Unapojenga juu ya mnara huu, jenga ukiwa na imani. Faith. Unaposoma Wakorintho wa kwanza 13:13, imani. Utakapojenga juu ya mnara huu, imani ni bayana ya vitu tusivyoviona kwa macho yetu, bali ni vitu tunavyovitarajia. Macho haya hayawezi ona imani, lakini tukiwa na imani tunaweza ona vitu vikubwa. Mungu ni mwaminifu sana. Na jambo la pili katika kujenga katika mnara huu wa rehema, ningetamani pia uwe na hope, matumaini ya kwamba kesho yangu ni kubwa tena kuliko jana, na kesho yangu imebarikiwa na Mungu ameifanya kesho yangu kuwa nzuri tena ya manufaa. Unapojenga katika mnara huu, Baba akusaidie kuwa na hope, tumaini. Jambo la tatu, uwe na obedience, na Mungu akusaidie katika ujenzi wa mnara huu, uwe na obedience. Jambo la nne, natamani Bwana akusaidie katika ujenzi wa mnara huu, uwe na moyo, goodness, moyo ulio mwema, moyo ulio mweupe. Maana ujenzi unapojenga hapa, chuki isiwe karibu nawe, wivu isikuwe karibu nawe, ya kwamba moyo wako uwe mweupe. Ukiwa umesaidia mtu, msaidie na moyo, msaidie na utu, na itakuwa ni baraka sana. Na jambo la tano na la mwisho, ya kwamba unapojenga juu ya mnara huu, ujitolee. Hata mtumishi wa Mungu Nehemia alipoenda kujenga kuta zilizokuwa zimebomolewa kule Yerusalemu, alijitolea kwa muda wake, alijitolea kwa fedha zake, alijitolea kwa maombi, Alijitolea kwa chochote alichokuwa anafanya, alijitolea kwa nguvu, kwa moyo, kwa bidii. Natamani Bwana akupe moyo wa kujitolea kwa moyo na kwa bidii, na haya mambo yasiondoke ndani yako, kulingana na Wagalatia 5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo. Upendo ukae ndani yako. Jambo la pili, furaha ikae ndani yako. Jambo la tatu, amani ikae ndani yako. Jambo la nne, uvumilivu ukae ndani yako. Jambo la tano, wema ukae ndani yako. Jambo la sita, fadhili na uaminifu zikae ndani yako. Ndio utakapokuwa unajenga juu ya mnara huu, mambo yatakuwa shwari. Anasema upole kiasi, siku zote kuwa mpole. Wacha kuwa na moyo wa vita siku zote. Weka upole kiasi ndani yako. Anasema hivi, na juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Siku zote ifate sheria ya Mungu na kutenda mapenzi ya Mungu. Unapojenga juu ya mnara huu, na Mungu atakubariki sana. Asante na karibu tunapoendelea kumtukuza Mungu. Jumapili njema tena kubarika. Jina langu ni Mathew Ndeva. Ni kwa neema tu ndicho kipindi. Kipindi hiki kujia kuanzia saa 11 mpaka saa 4 wakati wa siku ya Jumapili. Unaenda kanisani wapi? Wasalimu wawili watatu na itakuwa ni baraka sana. Asante na karibu.